La kuingia uwanjani bado linaendelea hapa kama ambavyo unaona mashabiki wa Yanga ni wengi. Zoezi la kufanya interview linaendelea la kupiga story na mashabiki wa Yanga wanazungumziaje? Njoo tupige nao story. Foleni ilikuwa kubwa sana. Mambo, uko vizuri?
Poa. Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusra.
Husna, umekuja leo usiku wa Mwananchi. Unazungumziaje? Maanake foleni ilikuwa ni kubwa kweli kweli.
Kabisa.
Unazungumziaje?
Tumekuja kuenjoy jamani, siku yetu ya wananchi, tumekuja kuenjoy burudani leo sikukuu.
Unatamani kumwona mchezaji gani?
Natamani nione wachezaji wote, Dube, Chama, Pacome, wote wapya.
Unategemea kutegemea surprise gani leo?
Leo nadhani kuna surprise nyingi sana. Kwa tutajionea.
Mtani akija jana umemuona?
Nani?
Mtani jana umemuona?
Mtani nimemwona antish. Hata sasa hivi nacheza naye tu fresh. Hata sasa hivi napiga kitu akitaka.
Debora umeogopa?
Debora. Sasa huyo si mwenzangu huyo. Huyo mwenzangu siwezi kumuogopa.
Debora mwenzio? Kwa maana gani?
So ushasikia Debora.
Kwa maana gani sasa?
Mwepesi tu, mwepesi tu huyo.
Au hivi?
Mwepesi sana.
Sawa. Basi panga mstari uende kuangalia hapo timu yako.
Okay, thank you.
Sawa. Mashabiki wa Yanga kama ambavyo unaona anakwambia Debora hamuogopi, ni mwenzie. Ndo raha ya utani. Utani raha yake kucharuana, kuleteana utani kama ambavyo imekuwa ni utamaduni wetu sisi wa utani wa Simba na Yanga. Bado kama nilivyokujuza watu ni wengi wanaingia. Nikikwambia wananchi wameitika, na ndio hiki ambacho kinatokea hapa uwanjani. Watu wamebeba watoto zao, watu wamebeba watoto wao kwenda kwa ajili ya kushuhudia hiki ambacho kinaendelea hapa uwanjani. Mashabiki wengi kaka, ndio ninapokuuliza, ninavyokujuza mashabiki ni wengi, natakiwa uelewe kwamba mashabiki ni wengi, watoto kwa wakubwa, wa mama, wa baba, wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja kushuhudia timu yao. Timu yao itakuwa na kibarua kigumu hapa dhidi ya Red Arrows ya kule nchini Zambia. Utaratibu unazingatiwa kama nilivyokujuza mwanzo. Utaratibu umezingatiwa. Kila kitu kiko sawa. Na mashabiki ni hao kama ambavyo unaona mbele yako, wanakuja kuingia uwanjani. Umeona hapo wamesharuhusiwa kuingia uwanjani, na hivyo ndivyo ambavyo unaona wanavyoingia uwanjani. Kama ambavyo unaona hapo watu ni wengi, na ndivyo watu wanagombania kuingia uwanjani. Mambo ni mengi sana kama ambavyo unaona hapo, kama ambavyo unaona hapa, mashabiki ni wengi sana. Hadi watoto pia wapo. Amevalishwa jezi na babake. Mambo? Shwari? Unaitwa nani? Fei. Aisani. Aivani. Umekuja kuangalia Yanga? Wewe ni Yanga? Kweli wewe ni Yanga? Unakuja kuangalia timu yako eh? Mchezaji gani unampenda Yanga? Mchezaji gani Yanga unampenda? Unampenda Aziz Ki? Basi sawa. Mtoto amezungumza mahaba yake kwamba leo yeye anampenda Azizi Stefano Ki. Leo yeye ndo mchezaji ambaye anampenda. Mashabiki wengi kama ambavyo hivyo unaona kutoka hapa